Hauwezi kusuluhisha kosa kutumia kosa. Meaning to say, you cannot solve a mistake using a mistake, but you can solve a mistake using a right solution. Natoa mfano huu. Ikiwa pengine uko katika mahusiano, mmoja wenu ametenda jambo ama amefanya makosa mpaka likakuumiza. So wewe katika kusuluhisha lile kosa, usijaribu kutumia kosa lingine yani usijaribu pia wewe kufanya kosa ili kusuluhisha lile kosa ambalo lipo tayari. Wajua wengi wanakosea. Utapata mfano bwana ameenda nje ya mahusiano ama wazungu wanasema amecheat. So katika hiyo process after bibi kugundua, yeye naye anachukua hatua, pia yeye ana revenge kwa kwenda kutafuta mtu kulala naye. Unajua hayo nyote mmefanya makosa. Haijalishi nani aliyeanza, nyote mmefanya makosa. So wewe wa pili, sasa shida inatokea kwa huyu mwingine mwenye anaenda kuigiza. Mfano bibi, unajua kwenye unaenda, unaweza jikuta kwenye unaenda ndo ukapata matatizo kabisa. Mfano umeenda unataka kulipiza lile kosa lenye bwana amefanya. Imagine umeenda huko unapata magonjwa, baadaye ukienda hospitali una realize kwamba uko nao magonjwa siku hizi. So utalaumu bwana kwa sababu ulimshika akiwa amecheat ama ulisikia akiwa amecheat, ama utajilaumu mwenyewe kwa sababu ya ama utajilaumu wewe mwenyewe kwa sababu ulikosa hekima kwa kutumia katika lile jambo ambalo lilifanyika. Ukiona bwana pengine umemkuta katika hali hiyo amecheat, wewe usilipize. Wacha lile kosa liwe kosa lake na hukumu iwe hukumu yake. Lakini the moment sasa wewe pia unataka kumuonyesha, imagine yeye anaweza enda akasurvive yale magonjwa, wewe ndio ukaenda ukayapata. So itakuramba. Alafu kitu nyingine, kuna hizi story ya kwamba uko kwa ndoa, msichana ama mwanamke, unapata yule bwana ambaye ulimtarajia pengine atatoa mahitaji ama he will take on his responsibilities seriously as a father and as a husband. So it happens now the man is not doing so. So you as a woman, usikae na uanze kujifikiria, yani kuwa na mapresha whatever, vitu mingi sana. Usifanye hivyo. Na makosa mengine kwa kweli huwa nalaumu wanaume, lakini wanawake pia wanachangia kwa asilimia kubwa sana. Wewe uko mahali umeolewa, bwana ni mlevi, hakuna huduma yote anayotoa kwa nyumba. Yeye anakuja kila wakati amelewa, tena wakati amelewa ana demand chakula ambacho hajatoa. Alafu the sad thing ni huo uko na mtoto. Yule mtoto wewe ndo unatoka nje unafanya whatever unafanya, anapata kitu ya kula. Alafu yule mwenye ambaye alikuwa anapaswa kuwa yani kuhudumia kwa asilimia tuseme kubwa kubwa, hafanyi kitu. Alafu unapata mama anaendelea kuwa hapo, anapigwa, bado yuko hapo. So tutalaumu bwana ama tutakulaumu wewe? The moment umeanza kuona hizo dalili na umejaribu kumkanya na hakanyiki, so usikae hapo eti kwa sababu ya vitu mingi. Unapata hata wengine hivi, kuna hawa wazazi, unapata hawa wazazi wa kifedhuli, unapata mzazi hawa ni wanalala na watoto wao. Unapata mama, ukishagundua uko na mzazi kama huyo na ukishagundua ashafanya kile kitendo hicho cha kiovu, usijaribu wewe kujichukulia hatua ama kujiua Alafu unaachia wale watoto wakiwa katika hali hiyo the same, kwa sababu wewe kile kitendo kikiwa kimeshafanyika, wewe unafaa sasa kusimama na wale watoto, uwe kama kinga ya wale watoto, ili lile jambo yule mtu asipate nafasi tena kurudia kile kitendo. Sasa the moment umechukua hatua, umejiua, so unaacha wale watoto katika mazingira ya kufanywa tena vitendo vyengine, kwa sababu hawana tena yule mtu ambaye atawaangalia 100%. Kwa sababu hata ukisema unajiua, still hautakuwa umesaidia wale watoto, kwa sababu lengo lako la kujiua ilikuwa umesikitika kwa kile kitendo chenye kimefanyika. Imagine unaacha watoto ambao baadaye ni wadogo, wanaweza fanyiwa kitu chingine. So tutumie hekima, na hekima mzuri tena sana katika maamuzi, katika mahusiano, sawa. Alafu wanawake wengi, wasichana wengi wanalalamika hakuna wanaume wazuri. Kwa sababu gani? Washatengeneza picha ama washatengenezewa kwamba mwanaume mzuri lazima awe na kazi fulani ambayo inalipa kuanzia mshahara fulani. Chini ya hapo, huyo mwanaume ni maskini na hawezi kukuhudumia kwa njia yoyote na hawezi kufanikiwa. Wengi wenu mmefukuza mabwana wazuri. Umepata kijana, kijana safi, kijana yani anapenda Mungu, yani kijana yani ana akili safi, lakini katika ule muda ule kijana pengine hajatoka, kwa sababu Mungu anabariki kila mmoja na siku yake. So pengine wewe ulimpata yule kijana katika siku ambayo haikuwa siku ambayo Mungu alikuwa ni ya kumuinua. So ulimpata katika process ya kwamba bado anakuwa. So wewe tayari ukajudge, mi siwezi kuolewa na kijana kama huyu ama na mume kama huyu mwenye sijui hana nini hana nini. Mi nataka sijui mwanaume mwenye gari, mwenye whatever hivyo. Ni kweli at the end of the day unapata yule ambaye wewe unataka, si Mungu mwenye anataka. Unajua utapata mwanaume amevaa suti, kumbe ni bomu limejivisha suti linakuja kwako, kumbe ni chui amejivisha suti anakuja kwako, kumbe ni maovu yenye amejivisha suti yanakuja kwako kama mwanaume. So kitambo sasa ndo ushikanishe kisha kuramba. Halafu ukitaka kuwa katika mahusiano mema, yani wacha pesa zisikuvuta ama zisikupeleke katika mahusiano. Pesa zitajileta zenyewe baadaye after mshajenga mahusiano yenu na misingi mema, misingi ya upendo, misingi ambayo itashikilia ile ndoa vizuri. Pesa haishikilii mahusiano wala ndoa. That's why unapata hata ndoa mingi zenye zimejengwa katika misingi ya mali huwa hazikai, zinavunjika, na after hapo ni shida tu. So dadangu, ukitaka ndoa njema, ndoa safi, let not money to motivate you. Alafu katika mahusiano yako, ukiwa umependa kijana, hakikisha unampenda kwa sababu, lakini ukishaingiza wazazi, unajua kuna wale wazazi wenyewe siku hizi watoto wao wanawafanya kama investment ama vitega uchumi, kiasi cha kwamba hata wewe ukipeleka bwana kumtambulisha, katika yale maswali yenye ataulizwa ni kwamba una kazi gani kijana? Oh, mimi na kazi fulani. Oh, sasa wanaanza kujikuna vichwa, utaweza kumhudumia huyu? Ama hata kama hawatamuuliza, lakini after akishaondoka sasa wanaanza kumuuliza maswali, mtoto wangu, huyu kijana kweli venye unaona kweli atakusaidia katika maisha na hii kazi yake. So kwao ndoa imekuwa kama investment. That's why unapata sometime unaweza pata mtu mwenye pesa tuseme whatever, na katika ile ndoa unapata mateso. Ukijaribu kupigia wazazi wanakuambia, mtoto wangu vumilia, sasa ukitoka sisi tutafanyaje? Kwa sababu yani wanajiona kwamba sasa Wao hawakuoni wewe muhimu. Chenye wanaona muhimu ni kile wanachokipata, so wanaogopa kukikosa, ndio maana watakubembeleza uvumilia. At the end of the day, wakati mwingine unasikia wasichana wameuawa pale, ndo baadaye wana realize kwamba hatukufanya kitu kizuri. Alafu another thing, kudate si ndoa. Dating is not marriage. Dating is a process. Dating is a process which may lead to marriage or may not lead to marriage. So ukiwa kuna mtu anakudate msichana, Unafaa kujifikiria sana, Usianze tayari kutangaza kufanya vitu kwamba mimi nishapata bwana, mimi nishaolewa, mtu fulani ananidate. Unaanza kutangaza TikTok, katika mitandao kwamba mimi nishapata bwana, mimi nishaolewa. Imagine mwanaume mwenyewe hata hajakuoa, amekuahidi kwamba atakuoa ama mna date. Unaelewa? Tayari sasa ushatangazia ulimwengu kwamba wewe uko na bwana, sijui ana kazi fulani, sijui ana nini. So unaambiwa ukiwa katika ile process ya kudate, unafaa kujua kwamba this date can make it or break it, depend on the communication you had at that particular time. Ni sawa, wacheni viherehere na pupa. Mtu amekwambia atakuoa vizuri, mtu akishakutamkia hivyo na kweli wewe umependa yule mtu, sawa. Kitu cha kwanza immediately maombi, unaomba Mungu ile process iendelee mpaka ule wakati mtafunga ndoa. Alafu katika ile process ya kudate kuna vitu ambavyo havifai kufanyika. Mwanzo, uchi wenu, wewe mna date tayari, mshalala pamoja, ashajua kwamba wewe una nini kwa mwili wako, napata at the end of the day anaweza sema, ah, mimi hata wewe mimi sioni tukiendelea. Chenye alikuwa anataka mwili wako ashauona, ashapata. That has no benefit at all. So be careful when you are on the dating process, because if you are not careful it can make you depressed. Huh? Yani itakuletea mapresha na vitu mingi sana, kwa sababu one of the thing which may lead you to depression ni kwamba how people whom you share the news with, how they will think about the time when you will tell them that, oh, that process I didn't make it with that guy. So katika upande wako utaona kama ni aibu, kwa sababu tayari ushatangaza kwamba unaolewa sijui na nani, alafu at the end of the day ile kitu haifanyiki. Ushapata mwanaume katika mitandao amekuja na kuambia so and so, mshatongozana, mnafanya hivyo, mko katika process ya kudate. Na sasa yule mwanaume amekupenda, afu kuna wale wanaume wenyewe anapenda, yani anapenda watu wote, so anaweza kupata mahali tuseme na katika uko na marafiki zako, so yeye katika ule upendo wako akataka kuonyesha mpaka wale wengine, aidha kama yuko na zawadi akapatia kila mtu, tuseme kama ni nguo, mkienda shopping anawaita nyote, kama ni date, kama ni tuseme ni dinner, anakualika na marafiki zako. Yeye hapendi marafiki zako kama wapenzi, anapenda marafiki zako msichana kama dada zako wa damu. So anapokualika katika dinner, si eti kwa sababu anataka kuwatongoza ama kwa sababu anataka kuwapenda, hapana. Anataka kuonyesha ule upendo kwamba yeye ni mtu wa aina gani. Na ukipata yule mwanaume pengine anamzawadia, mseme mtu fulani, aidha anamnunulia chakula ama anamfanya nini, si chanzo cha wewe kuanza kuchukia wale wasichana wenzako ama rafiki zako ama ndugu zako, eti unaanza kumkataza yule bwana kwamba mbona wewe unamnunulia mtu fulani kitu fulani, ama mbona wewe unamwongelesha mtu fulani, ama unajaribu kumkataza kwamba wewe achana kuongelesha mtu fulani, ama acha kufanya kitu fulani kwa mtu fulani. At the end of the day, yule mume unaanza kumjenga vitu fulani ambavyo baadaye Ile mahusiano ambayo ilikuwa inafaa kwenda mpaka mwisho inakatika, kwa sababu the moment unaanza kumkataza hizo vitu kwamba usifanyie mtu fulani ama usiongee mtu fulani, katika akili zake ataanza kukuona kwamba huyu mtu ni mchoyo, na hata tuseme nikiendelea mpaka nimuoe, pengine katika nyumba yangu hata ruhusu hata watu fulani waingie kwa sababu ni mchoyo. Uchoyo utakuharibu dadangu. Wacha uchoyo. Kama bwanako ni mtu wa kubariki watu, mfano rafiki zako, hata kama utamkataza bati kwa njia nzuri, lakini na kama utamkataza, hakikisha unamkataza ikiwa tayari ile ndoa mshafunga. Lakini sasa nyinyi mko bado mko on the process, yani mna date tayari, unaanza sijui kufanya hivi, yani mambo mingi. Mwisho wa siku ile bwana atakwambia, mtu fulani sioni tukiendelea. Tayari baadaye wewe ushatangaza kwamba unaolewa, mwisho wa siku hakuna kitu kinafanyika. Roho mbaya na uchoyo unaharibu vitu, mahusiano, na si ndoa peke yake, mahali popote uchoyo. Yaani mtu yeye anabariki rafiki zako, lakini wewe unaona kama ambaye utapungukiwa, lakini kutoa ni baraka. Unapobariki mtu then jua kuna kitu vingi, yani kuna vitu vingi umejiongezea. Lakini sasa imagine hata dadako, bwanako, yani mtu mwenye ameahidi kukuoa anataka kubariki bwana yako, anataka kubariki dada yako. Yani imagine dada yako pia unakataza yule mtu kwamba ati usipatie mtu fulani kitu fulani, ama usiongeleshe mtu fulani, ama sitaki kukuona ukijaribu kuongelesha watu fulani. Na sio kwamba eti wale watu pengine atakuwa anaongelesha kwa njia ya mapenzi. Ni ile wale watu aliwajua kupitia wewe, so anataka kuwabariki kwa sababu pia yeye anataka baraka. So chungeni sana, naelewa, mchunge sana tena sana tena sana, mtasaidika. Alafu kitu kingine, ama hiyo si point, hiyo point itaongea katika video nyingine ya pili inayokuja. Make sure mtaifuatilia pia.